Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Kwanza kabisa niwashukuru sana wote mliofika hapa. Dhamira yetu leo ni kuwaonyesha Watanzania kwamba yako mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyafanya kwa mkoa wetu wa Mbeya. Yako mengi, lakini leo tutaeleza machache, yale tutakayobahatika kuyakumbuka mengine basi tutaeleza yote. Cha kwanza kabisa ningependa nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujali wana Mbeya kwenye miradi mbalimbali kwenye sekta zote, kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji, miundombinu, nishati na hata kwenye masuala mbalimbali ya viwanda, biashara na uwekezaji. Nianze na sekta ya afya. Mkoa wetu umepokea zaidi ya fedha za shilingi za Tanzania bilioni 2 na milioni 300 kwa ajili ya majengo, kujenga jengo la majengo mbalimbali takriban zaidi ya 9 kwenye hospitali yetu ya wilaya ya jiji la Mbeya, ya hospitali ya Igawilo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kituo hicho, hospitali hiyo mpaka hivi sasa imeshafika kwa asilimia takriban 98. Asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hiyo tunao ujenzi wa jengo la mama na mtoto la zaidi ya Tanzania shillings bilioni 9 na milioni 200. Jengo hili limefikia asilimia 94. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amelikamilisha kama mnavyoliona kwenye picha. Jengo hili linakwenda kuhudumia zaidi ya wakina mama 400 mpaka 500 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni kazi kwetu wana Mbeya kuendelea kuchangamkia fursa hii. Akina mama oye! Mheshimiwa Rais wetu hajatuacha hivyo tu, amekwenda sambamba na ujenzi wa majengo ya upasuaji, jengo la wagonjwa wa dharura, chumba cha kutakasia vifaa tiba, ametuletea zaidi ya bilioni 6 kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Mbeya. Jengo hilo ambalo mnaliona hapo mbele yetu, jengo hili limefika zaidi ya asilimia 77. Lakini pia katika jengo hilo, katika hospitali hii ya mkoa tumepewa pia shilingi milioni 150 mpaka kufikia jana. Manake ni kwamba tunaendelea vizuri kwa ajili ya kuboresha jengo ambalo la wagonjwa mahututi. Asante sana Mheshimiwa Rais kwenye hospitali yetu hii ya mkoa. Lakini pia kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo ya maendeleo, tunao ujenzi wa mapato ya ndani ambao Mheshimiwa Rais wetu alitupa maelekezo tujenge kituo cha afya kwa mapato ya ndani kwa zaidi ya shilingi milioni 500 katika wilaya yetu ya Chunya. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana wakurugenzi walioko kwenye mkoa wetu wa Mbeya kwa kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu mmoja kujenga vituo 6 vya afya na zahanati moja pale Busokelo. Maana yake katika halmashauri 7 tumejenga vituo 6 vya afya na halmashauri moja imejenga zahanati pale Busokelo. Lakini utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya afya kupitia programu ya Uviko 19, ununuzi wa mashine za x-ray, Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 2 na milioni 950, na fedha hizo tayari utaratibu wa kupokea vifaa tumeshaanza kupokea vifaa kwa ajili ya hospitali zetu hizi zilizoko kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tunasema Mheshimiwa Rais amefanya makubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na ndio maana tukasema sisi Mbeya tuonyeshe kwa vitendo kwamba zimefika na zimefanya mambo makubwa, na lazima tuonyeshe Tanzania kwamba rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati, ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sambamba na hivyo, muhimu tu niseme kwamba mkoa kwa ujumla katika sekta ya afya, Mheshimiwa Katibu Tawala wangu wa mkoa ambaye ni captain amesema tumepokea zaidi ya bilioni 20. Kwa fedha hizo tu tunasema asante sana mama, tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Niende sekta ya elimu. Ujenzi wa madarasa zaidi ya 636, madarasa 464 wa upande wa sekondari na madarasa 172 kwenye vituo shikizi. Programu ya mpango wa taifa wa maendeleo. Shule mnayoiona hapa ni shule ya sekondari ya Kyela iliyoko kule Kyela. Tumejenga madarasa kwenye viwango vya hali ya juu. Tumeweka madarasa Chini yake tumeweka tiles, tumeweka aluminium, lakini sambamba na hivyo tumeamua kuweka gypsum board ya kisasa kabisa na watoto wanasoma vizuri kabisa katika shule ile, shule ya sekondari ya Kyela. Zaidi ya bilioni 1.34 zimetumika kwa ajili ya kujenga madarasa katika mkoa wetu wa Mbeya, ambapo jumla ya madarasa 636 yamejengwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Sambamba na hivyo, ukarabati wa shule kongwe, mmeona hapo nyuma tumekarabati shule kongwe zaidi ya milioni 752 katika shule ya sekondari ya Rungwe ambayo Mheshimiwa Rais wetu katuletea na tumepata madarasa pamoja na mabweni mazuri kabisa. Shule mnaiona hapo mbele yetu ni shule bora kabisa ambayo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli mkoa wa Mbeya ametupendelea. Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti kwenye elimu ya juu. Kwenye upande wa bajeti ametuongezea kwenye mkoa wetu tu wa Mbeya zaidi ya bilioni 32.83 zimetumika kwa ajili ya kuwapeleka wanafunzi zaidi ya 11,032 kwenye elimu ya juu katika shule mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kama mlivyoona wanafunzi hapo kwa shule chuo chetu cha Mzumbe ambao mmeona wakiwa wanatembea wakiwa na furaha tele kutokana na kupata mikopo ya uhakika chini ya serikali makini, serikali ya Chama cha Mapinduzi, chini ya usimamizi imara kabisa wa jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hivyo, katika vyuo ambavyo vimepata faida hiyo, vyuo vilivyopo katika mkoa wetu wa Mbeya, Teofili Kisanji, TEKU, TIA, Sauti, Mzumbe, Musti, CBE na vyuo vingine vyote ambavyo vimepata faida kubwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Miundombinu inayojengwa katika taasisi za elimu ya juu ni pamoja na ujenzi wa maktaba kuu ya Chuo cha Sayansi na Teknolojia ni Musti. Jumla ya shilingi milioni 858 zimetolewa ujenzi katika hatua mbalimbali. Lakini pia katika shule cha Uyole yani MAT, Mheshimiwa Rais juzi tu ametuletea milioni 799.97. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea chuo cha Uyole kwa ajili ya kukarabati kama ilivyo shule kongwe ambazo zinaendelea kukarabatiwa, na chuo chetu cha Uyole pia kinakarabatiwa. Mheshimiwa Rais ametuletea pesa. Kwa kipindi hiki jumla shilingi bilioni 11 na milioni 577 laki 284 elfu na 464 zimetolewa kwa ajili ya kugharamia elimu bure, ambapo kwa shule za msingi jumla bilioni 4.7 zimetolewa kwa ajili ya elimu bila malipo. Mheshimiwa Rais wetu pia ametuletea Tanzania shilingi bilioni 6 na milioni 800 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasaidia elimu bure ili wanafunzi waendelee kwenda madarasani pasipo kusumbuliwa kwa jambo lolote. Asante sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Mafunzo ya wanagenzi. Kama mnavyofahamu, Ofisi ya Waziri Mkuu inaratibu mafunzo ya wanagenzi. Mheshimiwa Rais ametoa mafunzo kwa wanagenzi zaidi ya vijana 1261 katika mkoa wetu wa Mbeya kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali ambayo yenyewe sasa wanakwenda kwa mafundi umeme, mafundi washi, mafundi wa aina mbalimbali kwenye vyuo vyetu vya VETA. Juzi tu katika chuo cha Polytechnic pale Kyela wame graduate wanafunzi zaidi ya 337 wamepata ufundi wa aina mbalimbali, na hiyo inapelekea kwamba, na hata hivyo halmashauri zetu zimejipanga kutoa 10% ile ya vijana watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwasaidia mikopo na kadhalika. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 1.54 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya haya ya VETA katika wilaya ya Chunya na wilaya ya Mbarali. Majengo haya yamefikia zaidi ya 90%. Wakati wowote vyuo hivi vitafunguliwa. Kwenye mwaka huu mmoja, Mheshimiwa Rais ametuletea pesa hizo na tunaendelea kujenga, na matokeo yake tutayaona wana Mbeya kwa kupeleka vijana wengi wakajifunze mafunzo katika chuo chetu cha VETA. Lakini kuhusu mpango wa kuwezesha wanafunzi walioacha shule, mpaka hivi leo ninavyozungumza zaidi ya wanafunzi 178 wameripoti kwenye shule mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Hawa waliacha shule kutokana na matatizo mbalimbali, ujauzito, lakini wengine pengine unyanyasaji, wengine pengine kutokuwa na hali mbaya ya kimaisha, lakini wamekwenda kwenye shule za sekondari na mpaka hivi sasa ninapozungumza watoto wanasoma kwenye shule mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Hii ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anatenda haki kwa ajili ya wananchi wote walioko katika nchi yake ya Tanzania. Kila halmashauri kujengea shule moja ya kata kupitia programu ya SEQUIP. Mmeona kwamba kiasi cha shilingi bilioni 3.29 kwa ajili ya ujenzi wa shule 7 za sekondari katika halmashauri 7 za mkoa wetu wa Mbeya.
Jumla ya milioni 470 kila halmashauri wameletewa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwenye sekta ya elimu, katibu tawala mkoa ambaye ni captain amezungumza kwamba zaidi ya bilioni 64.8 zimetolewa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Sekta ya maji. Mradi wa maji Shongo Igale wenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 3 na milioni 345 ambao umekamilika kwa zaidi ya 100%. Mradi huu unahudumia zaidi ya wakazi 80,000 wa Mbalizi na maji yake ni maji safi na salama. Mradi huu umetekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi imara wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mradi huu wananchi wa Mbalizi watakuwa mashahidi, wanapata maji safi na salama. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Na pale kuna mradi mwingine, mradi ambao uko Iwambi, mradi wa bilioni 4. Mheshimiwa Rais juzi tu ametupatia zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya kutekeleza mradi ule pale katika eneo la Iwambi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Iwambi. Kuna Mbalizi, kuna Iwambi. Kwa mradi huu unaenda kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaondokana na changamoto ya maji katika eneo hilo. Lakini mradi wa maji wa Matwiga wenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 300 tayari umekamilika kwa 85%. Mradi huu utaweza kuwahudumia zaidi ya vijiji 16 kwenye wilaya ya Chunya. Na kama mnavyofahamu, wilaya ya Chunya ina changamoto kubwa ya maji. Changamoto ya maji ya Chunya inakwenda kupewa majibu na Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, huko huko Chunya Makongorosi, mradi umekamilika kwa zaidi ya 99%, mradi wa bilioni 2.8 ambao umetekelezwa katika eneo la Makongorosi. Hata ukienda pale Matundas kuna mradi wa maji umekamilika na hivi sasa wananchi wanapata maji safi na salama ambao umetekelezwa na wenzetu wa RUWASA. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Najua wanachunya watakuwa wanafurahia maji safi na salama baada ya muda mrefu kuyakosa maji safi na salama. Muhimu ni kwamba kufahamu mamlaka ya maji pamoja na RUWASA na kadhalika, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 19 na milioni 456. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais akasema haiwezekani. Jiji la Mbeya lina changamoto kubwa ya maji, lakini ukienda wilaya ya Mbeya DC ina changamoto kubwa ya maji. Majuzi tumesaini mkataba ambao utatoa lita zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuhudumia maji mkoa mzima wa Mbeya ikiwemo Mbarali. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mradi huu maarufu unaitwa mradi wa Kiwila ambao tumeshasaini kandarasi juzi. Maana yake ni kwamba sasa Mheshimiwa Rais ameshawasha treni, limeshakolea moto. Sasa tunakwenda kutekeleza mradi mkubwa wa maji katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Sekta ya kilimo, kama mnavyofahamu, sekta ya kilimo tunazalisha mpunga zaidi ya tani 436,000, parachichi kilo 756,000, chai milioni 25 kilo, kokoa kilo milioni 10, kahawa kilo milioni 3, mchikichi, ndizi na tumbaku kilo takriban milioni 10, ambapo kutokana na mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, niwaambieni tu, kakao ilikuwa inauzwa kwa shilingi 2000 kwa kilo. Baada ya kuingia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kakao sasa hivi ni shilingi 4500 mpaka 5000. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hivyo, parachichi lilikuwa linapotea tu. Sasa hivi parachichi letu linapanda meli, linapanda ndege, linakwenda Ulaya, linakwenda Afrika Kusini, linakwenda Uturuki, linakwenda nchi mbalimbali za Kimarekani. Maana yake ni kwamba parachichi lililoko Rungwe sasa hivi linasafirishwa kwenda nchi mbalimbali. Yuko Kuza, yuko avocado pale nadhani Njombe mnafahamu, tunasafirisha parachichi letu. Lakini sambamba na hilo, mmefahamu Mheshimiwa Rais wetu alikuja kueleza kwamba tunasafirisha mchele unatoka Tanzania hususan mkoa wa Mbeya, umepanda meli umekwenda moja kwa moja Ubelgiji, Brussels. Maana yake ni nini? Serikali yetu ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana au kama sio juzi amezindua mchele wetu sasa unakwenda nje rasmi rasmi kwa haraka zaidi. Mchele wa Mbeya unapanda, mchele wa Mbeya unapanda meli na unapanda ndege, unakwenda nje ya nchi. Nichukue nafasi hii nimpongeze sana ndugu yangu Raphael Group, wenzetu wa Kapunga Rice Mills pamoja na Mbarali Estate. Wote hawa wanasafirisha mchele unakwenda nchi mbalimbali. Huu ni mchele safi, organic rice.
unaokwenda nje ya nchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa kibali cha kupeleka mchele wetu nje ya nchi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, baada ya kikao cha Mheshimiwa Rais cha Nairobi Kenya kwa ajili ya kufungua fursa, sasa hivi mchele wetu unakwenda Uganda, unakwenda Rwanda, unakwenda Burundi, unakwenda Malawi, kwenda Zambia. Na hivi karibuni mmeona nchi ya Kongo imekuwa nchi mojawapo ya SADC. Manake tuna imani mkoa wa Mbeya kwa spidi hii tunakwenda kuliteka soko la SADC. Ndugu zangu, kwenye kilimo nimezungumza mengi, lakini iko zao la kakao, liko zao la parachichi, liko zao la tumbaku, iko zao la kahawa, iko chai, lakini pia yako mazao mengine kama vile mpunga ambayo kwa namna moja au nyingine yanaleta tija kubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunaongeza pato letu kupitia mazao haya yote. Sekta ya mifugo, mkoa wa Mbeya unazalisha wastani wa maziwa lita milioni 110. Kwa sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, tumeongeza uzalishaji kutoka lita milioni 110 mpaka kufika milioni 150 mpaka milioni 200, hususan kutoka wilaya ya Rungwe na halmashauri zingine. Haya ni mafanikio makubwa sana. Tuwapongeze sana wenzetu wana Rungwe kwa kuzalisha maziwa ya kutosha kwa ajili ya kuwalisha Watanzania hasa kwenye mikoa mbalimbali. Na ikumbuke kwamba maziwa haya sasa tumeanza ujenzi wa kiwanda kikubwa chini ya wenzetu wa ASAS ambao wanajenga kiwanda cha kuongeza thamani ya maziwa pale wilayani Rungwe. Maana yake ni kwamba maziwa yetu sasa yatazidi kwenda nje ya nchi, na kama mnavyofahamu kwamba maziwa pia yanapunguza utapiamlo, udumavu. Na katika mikoa ambayo sasa hivi inazidi kujinasua kwenye utapiamlo na udumavu, Mbeya ni mmojawapo. Mmeona juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais pale Njombe anataja mikoa ambaye ina udumavu na ukondevu na kadhalika. Mbeya hatumo, tunaendelea kufanya vizuri kwa sababu tunakunywa maziwa, tunakula nyama safi kutoka Rungwe na viwanja vingine huko, lakini pia Mbeya sasa tunakula samaki wazuri kabisa na sipa kutoka kule Kyela. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufungua fursa hizi. Lakini pia sambamba na hiyo, kwenye miundombinu, ujenzi wa njia ya kuruka na kutua ndege, yani runway, Mheshimiwa Rais wetu alituletea jumla ya shilingi bilioni 19, ujenzi umefikia asilimia 98. Sasa hivi uwanja wa ndege wa Mbeya ambao maarufu unaitwa Songwe, huu uwanja sasa una kilomita 3.3, ambapo sasa hakuna ndege ambayo hairuhusiwi kutua kwenye uwanja huu, iwe Airbus inatua, iwe Dreamliner inatua, iwe ndege ya aina yoyote ile. Sasa hivi tuko tayari kupokea ndege za aina zozote katika uwanja huu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuwapendelea wana Mbeya kwa kuwajengea uwanja kilomita 3.3. Niwape faida moja, viwanja vikubwa Tanzania havizidi 6. Cha kwanza kabisa Mwalimu Nyerere, lakini kuna Abedi Amani Karume, lakini kuna uwanja wa Mwanza, kuna uwanja wa Kia, kuna uwanja wa Mbeya sasa hivi, na uwanja mwingine nadhani sijajua ni uwanja mwingine, lakini viwanja takriban ni vinne tu ambavyo vitaruhusu sasa kutumia uwanja huu kuruka usiku ndege. Na kama mnavyoona hiyo ni taa ambazo zimeshafungwa kwa zaidi ya shilingi, Mheshimiwa Rais wetu alituletea pesa kwa ajili ya kufunga hizo taa kwenye uwanja huo. Ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Songwe ambapo ujenzi huu umegharimu takriban shilingi bilioni 14.1, ambapo tutaweza sasa kuwahudumia domestic, yani wasafiri wa ndani 400 kwa wakati mmoja, wasafiri wa nje ya nchi takriban 100 kwa wakati mmoja. Lakini uwanja huu umefungwa taa za kisasa na hazijatoka maeneo mengine. Taa hizi zimetoka Spain, nchi ambayo kuna vipaji vikubwa vya utaalamu wa viwanja vya ndege. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi kwa kusimamia vyema maelekezo ya Mheshimiwa Rais kujenga taa hizi ambazo taa hizi sasa zinasaidia kwa ajili ya kuruka ndege usiku, na ndio maana wakati wowote sasa tunaanza kuruka usiku na mchana upande wa ndege ya Airbus ambayo tutaanza kuruka sasa. Wale waoga wa kupanda ndege, Chief Mashinga, sasa utapanda ndege vizuri, na sisi tunaendelea kukuombea. Mheshimiwa Rais wetu, ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 39 na thamani ya shilingi bilioni 59.7. Barabara hii ni kutoka Chunya kwenda Makongorosi ambako barabara imekamilika kwa zaidi ya asilimia 90, ambapo barabara hii ina uwezo inaelekea moja kwa moja Tabora, lakini barabara hii inakwenda moja kwa moja kupitia Itigi na kule kutokezea Sikonge. Ni barabara ya kimkakati Mtu ukitoka South Africa unapita hapo Matundasi, unakwenda moja kwa moja maeneo ya Makongorosi, unakwenda Binti Manyanga, Lupa, Tinga Tinga, utakwenda moja kwa moja Mamba na maeneo yote yale ambayo mnafahamu kwamba katika mkoa wetu wa Mbeya tuna jiografia kubwa hasa kwenye wilaya yetu ya Chunya. Lakini ujenzi wa kituo cha pamoja cha ushuru wa forodha, yani one stop border, Mheshimiwa Rais wetu siku sio nyingi amemlipa mkandarasi bilioni 9 kwa ajili ya kujenga hicho kituo hapo. Hicho kituo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Ametupa pesa, tumejenga hichi kituo, yani border post ambayo itahudumia kati ya Tanzania na Malawi. Lakini sambamba na hilo tutakuwa tuna uwezo wa kuongeza mapato na tutadhibiti mapato kupitia border post hiyo ya Kasumulu border post, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usimamizi imara wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan umeleta pesa kwa kumalizia hilo jengo hapo. Na majengo ni mengi, yako majengo ya abiria, yako majengo ya malori, yako majengo ya mifugo, lakini pia kuna awamu ya pili ya ujenzi wa kujenga bypass kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wengine ambao sio lazima waweze kupita kwenye barabara hiyo. Mheshimiwa Rais wetu tangu mwaka mmoja alipokuwa madarakani, kwenye upande wa miundombinu ametuletea zaidi ya bilioni 41. Na ndio maana ukienda kule Kyela tunafunga taa pale Ipinda, tunafunga taa safi kabisa, na kule Busokelo tunakwenda kufunga taa. Kwa hiyo maeneo haya yote mtakuja kushuhudia kwamba rais wetu anatupenda wana Mbeya, na lazima tuseme kwa vitendo na tuwaonyeshe kwamba rais wetu hana mchezo kwenye mkoa wetu wa Mbeya, anafanya makubwa, lazima tumpongeze. Na ndio maana leo tumekutana hapa. Ndugu wananchi wenzangu, sekta ya viwanda na biashara, kiwanda cha East African Starch, kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuajiri takribani watu 300 mpaka 600. Kiwanda hicho kitakuwa kina uwezo wa kutumia mahindi zaidi ya tani 90,000. Maana yake kipo eneo la Mbalizi, eneo la Mbalizi. Nadhani ni tukitoka Mbalizi kwa mbele pale hapo karibu na airport, tuna kiwanda hiki kikubwa ambacho chenyewe sasa kitakuwa kina uwezo wa kuajiri watu 300 mpaka 600, lakini pia kitakuwa na uwezo wa kutafuna mahindi zaidi ya tani 90,000. Maana yake ni nini? Soko la mahindi la wananchi wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini linakwenda kupatiwa majibu ya uhakika. Lakini pia kiwanda cha Rafael Group ambacho sasa chenyewe kiwanda hiki kina uwezo wa kusindika tani 15,000 za mpunga na mazao mengine tani 15,000 za mahindi na maharage kwa mwaka, kwa wastani wa ajira 290 zinazalishwa kwenye kiwanda hicho. Nadhani mnakiona kilikuwepo hapo. Kampuni inaweza kusafirisha pia mchele kwa wastani wa tani 100 kwenye nchi za Ufaransa, Ubelgiji, lakini pia kwenye nchi kama vile Kenya, Uganda, Burundi, DRC Congo, Malawi, Afrika ya Kati na Zimbabwe. Makofi mengi sana kwa Rafael Group. Lakini pia kiwanda hiki, na hichi ndicho alichokizungumzia Mheshimiwa Rais tulivyosema kwamba mchele wa Mbeya unapanda meli, huo mchele unatoka Rafael Group. Makofi mengi sana kwao. Lakini pia kiwanda cha mifuko ya sandarusi, naomba turejeshewe kiwanda hiki. Kiwanda hiki ambacho kinatumia malighafi ya uchafu utokanao na plastiki kina uwezo wa kuzalisha mabelo 15 hadi 20 kwa siku, na mabelo moja lina wastani wa kubeba mifuko 1000 ya sandarusi na wastani wa ajira 100 ziko hapo. Ningeomba nirudishie kwenye picha kile kiwanda ambacho kipo pale cha mifuko ya karatasi. Sisi Mbeya, labda watu waelewe, sisi Mbeya tunasema tuleteeni takataka zinazoendana na plastiki, sio zingine. Tuleteeni takataka mkoa wa Mbeya, tuwatengenezeni mifuko ya plastiki. Mifuko hii ya kuhifadhia mazao inatokana na uchafu wa plastiki. Sisi tumetumia fursa ya uchafu wa plastiki, tunatumia ile matakataka yale, tunakuja kutengeneza kiwanda, ndio tunafungia kama vifungashio vya mpunga, mahindi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana kamati ya siasa ya mkoa kwa kwenda kutembelea kiwanda hiki, nadhani mmejionea. Uchafu ndio huo, tunaokaribisha mtuletee ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kutengeneza vifungashio kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Makofi mengi sana kwa mmiliki wa kiwanda hiki.
Lakini pia kiwanda cha parachichi, yani Kuza African Co Limited, kiwanda hiki kina uwezo wa kusindika tani 40 za mafuta ya parachichi. Mafuta haya yanatumika kutengeneza vipodozi kwa mwaka wastani wa ajira 452. Hizo ni fursa za Mheshimiwa Rais. Hichi kiwanda baada ya kuingia Mheshimiwa Rais madarakani, tumepunguza masharti na kadhalika, mazingira rafiki kwa mwekezaji, wameanzisha viwanda hivi. Hicho kiwanda kipo kiwanda cha mafuta ya parachichi, lakini pia kiwanda kingine kile cha vifungashio. Hivyo viwanda vyote ni ndani ya mwaka mmoja wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Sisi wana Mbeya tunasema mama ameuchakata mwingi, sio kuupiga tu, ameuchakata mwingi. Lakini sambamba na hivyo, kiwanda hiki kina uwezo wa kusafirisha tani 2000 kwenda nchi za Ulaya, kwa maana ya kwamba maparachichi na kadhalika. Kiwanda cha maji cha Rungwe, yani Tukuyu Spring Water, kiwanda kilianzishwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa rais, lakini kilianzishwa toka serikali ya awamu ya tano. Baada ya kuingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wamenunua mitambo mipya, imekuja kutengeneza sasa uzalishaji wa maji kwenye kiwanda cha Tukuyu Spring Water, kinazalisha maji mengi zaidi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mama amefungua fursa, Mheshimiwa Rais amefungua fursa kutoka katoni 780 mpaka kuongezeka kwa katoni 23,400 na kimetoa ajira 35. Hizi ni fursa ambazo zimetokana na uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Viwanda vingine vilivyopo katika mkoa wetu wa Mbeya, kiwanda cha bati cha Arab, kiwanda cha mabo ambacho mlikiona hapo. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha mabo ambazo zinasafirishwa nchi mbalimbali, na hata nyumbani kwetu tuna uwezo wa kutumia mabo, na malighafi zinatoka kwenye mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Lakini kiwanda cha Mbeya Cement nadhani mlikiona, ni kiwanda kikubwa ambacho kinaendelea kuzalisha saruji kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na uzalishaji umeongezeka mara baada ya mama kuingia madarakani. Aliona uzalishaji ni mdogo, akafungua fursa. Hawa wamefunga mitambo mipya, wameongeza uzalishaji, na mpaka sasa hivi ndio maana wakati wa ujenzi wa madarasa ya Uviko tulihudumiwa vizuri na kiwanda hiki cha Mbeya Cement. Asante sana Mbeya Cement. Lakini sambamba na hivyo, kiwanda chetu cha Breweries, Tanzania Breweries, kwa ajili ya kutengeneza vile vinywaji vikali na laini, wale wenzetu wanaopenda kuhairisha matatizo mpaka kesho saa 4, hicho kiwanda kipo Mbeya. Kwa maana ya wanaita kuna zile bia zile laini laini na zile bia ngumu ngumu. Kwa hiyo mkoa wetu mbarikiwa kuwa na viwanda hivyo, lakini sambamba na kuna kiwanda cha Coca-Cola na kiwanda cha Pepsi. Sekta ya madini. Mheshimiwa Rais wetu kwa kipindi cha mwaka mmoja alileta maelekezo maalum tuweze kujenga soko letu jipya la madini pale wilayani Chunya. Mheshimiwa Rais, tumejenga hicho kituo cha soko la madini ambalo kina uwezo wa kuhifadhi wanunuzi 50 kwa wakati mmoja, mabenki kwa wakati mmoja. Kituo hiki kitaanza mwezi Mei mwaka huu, na wanunuzi wote wa dhahabu watakuja kununua dhahabu hapo. Halmashauri ya wilaya ya Chunya imetumia zaidi ya milioni 442.8 kwa ajili ya kujenga kituo hicho kwa maelekezo maalum ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais, makofi mengi sana kwa wilaya ya Chunya. Uzalishaji wa dhahabu ndani ya mkoa wetu mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kiasi cha gramu 3,588,736.5 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 404 milioni 541,573,291.35 zilizalishwa na wachimbaji katika maeneo ya wilaya ya Chunya, Mbeya na Mbarali, na kwa kuuza katika soko letu la dhahabu ambalo sasa zaidi ya bilioni 4 na milioni 131 zimepatikana kwa ajili ya mrahaba, kwa maana kwamba ada ya ukaguzi, lakini mrahaba tumepata zaidi ya bilioni 24. Lakini sambamba na hivyo halmashauri zetu zimepata kodi ya huduma zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais, makofi mengi sana kwa Wizara ya Madini. Uzalishaji wa hewa ya ukaa, yani carbon. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia amesimamia Wizara ya Nishati na wizara mbalimbali Katika kipindi tajwa hapo, kampuni ya TOL Gases Limited ilizalisha hewa ya ukaa, yani carbon dioxide, katika wilaya ya Rungwe na kupatikana zaidi ya bilioni 13 na milioni 75 laki 829 elfu na senti sifuri yenye thamani ya shilingi bilioni 15. Hiyo hewa ya ukaa milioni 13 laki 275 elfu 829 na senti sifuri sifuri, lakini yenye thamani ya shilingi bilioni 15 milioni 555 na kuilipa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya milioni 475 pamoja na ada ya ukaguzi milioni 155, kodi ya huduma milioni 46. Hivyo hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Fursa tulizonazo tuzitumie wenyewe, na ndio maana akatoa maelekezo na fursa tumezitumia, serikali imepata mapato kama nilivyoainisha hapo. Uzalishaji wa madini mengine, kipindi cha mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 kiasi cha tani bilioni 1 na milioni 134 laki 265.19 za madini mbalimbali yakiwemo madini ya ujenzi, yani Mbeya Cement Co Limited, mgodi wa Mbeya Quarry Associates, kampuni ya OZY Mining Tanzania na maeneo mengine kwa makampuni ya mabo. Tumefanikiwa, madini haya yote yamesababisha kuingiza zaidi ya bilioni 18. Lakini pia niwaambie wananchi wa mkoa wa Mbeya, tunatarajia kuanza kuchimba madini ya rhodium ambayo Afrika Mashariki na Kati yanapatikana kwenye wilaya ya Mbeya DC, na ni madini mengi kweli kweli. Hivi sasa mazungumzo yanaendelea katika wilaya kati ya mwekezaji pamoja na Wizara ya Madini ili tuendelee kuingiza pato kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Na madini haya yanatumika kutengenezea vipuli mbalimbali vya ndege. Sekta ya nishati, tumepokea zaidi ya uzalishaji wa awamu ya pili wa densification, yani tuna mradi wa umeme wa REA, mradi wa REA, lakini pia tuna umeme mwingine wa densification ya jazilizi. Kwa maana kwanza kuna maeneo miradi ya REA imeshapita, sasa tuna miradi mingine ambayo inaanza upya. Sasa densification, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi tumeletewa bilioni 23 na ujenzi unaendelea huko kwenye hatua mbalimbali chini ya kampuni ya Sagicom and Telecommunication Tanzania Limited, na ujenzi umefikia asilimia 72. Lakini pia kwenye mradi wa REA, serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuletea bilioni 40 na milioni 83 ambazo zenyewe sasa zinatengeneza umeme wa REA kupitia kampuni ya TIDCO ambayo iko ni kampuni tanzu ya TANESCO. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu ametuletea pesa nyingi, zaidi ya vijiji 144, 114 vitapatiwa umeme na vitongoji vya kutosha vitaletewa umeme, na awamu hii tunamaliza umeme vijiji vyote. Utawala bora. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Utawala bora, ajira na upandishaji wa madaraja kwa watumishi wa umma. Hilo ni jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 5 hapo. Serikali ya awamu ya 5 ilileta bilioni 2. Tukaanza ujenzi. Mheshimiwa Rais Samia alivyoingia ameleta bilioni 3, tunamalizia ujenzi. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine. Na mengine anayoanzisha nimeyasema hapo na bado naendelea kuyasema. Kwenye sekta ya elimu nadhani mliona. Utawala bora, ajira mpya kwenye mkoa wetu zaidi ya watu 919, ambapo kati ya hao 10 ni wahandisi wa ujenzi ambao walipelekwa mikoani na kila halmashauri mmoja. Katika kipindi hiko jumla ya wanafunzi watumishi, not wanafunzi, watumishi 7,094 walipanda madaraja ikiwa ni 100%. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutupandishia madaraja wananchi wetu hasa watumishi wa umma. Ulipaji wa posho za waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata halmashauri 6 za mkoa wa Mbeya, yani kwa maana Mbeya DC, Mbarali, Chunya, Rungwe, Busokelo, Kyela, Mbeya Jiji zina jumla ya madiwani 190 ambapo wote wanalipwa posho za kujikimu ruzuku ya serikali. Mpaka sasa jumla ya shilingi 798 Zimetumika au zimelipwa kwa waheshimiwa madiwani. Kwa upande wa watendaji wa kata, halmashauri hizi zina watendaji 142 ambapo mpaka sasa wamelipwa posho za mwezi zenye thamani ya shilingi milioni 124, ambapo nirekebishe pale kwa madiwani zaidi ya milioni 798 zimelipwa. Waheshimiwa madiwani, mumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuungana na nyinyi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Ulipaji wa madeni ya watumishi, malimbikizo na mishahara na madeni katika kipindi cha mwaka 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 4 zimelipwa kwa watumishi ikiwa ni madeni yasiyo na mishahara. Aidha, madeni ya mshahara na kiasi cha shilingi bilioni 6.3 ambazo zimelipwa kwa watumishi 3468. Ujenzi wa majengo ya utawala, nimezungumza hapo jengo la utawala. Mkoa wa Mbeya umepokea shilingi bilioni 5 na milioni 377 kwa ajili ya ujenzi wa majengo manne ya utawala. Ujenzi wa jengo la utawala ofisi ya mkuu wa mkoa, jengo la utawala Mbeya DC, jengo la utawala Busokelo na jengo la utawala wilayani Chunya. Na majengo haya yako kwenye hatua mbalimbali. Jengo mnaloliona hapa kama sikoseni, jengo la Busokelo. Lakini pia kuna Mbeya DC. Lakini kuna jengo la mkuu wa mkoa nadhani mmeliona, ili wananchi waweze kuhudumiwa vizuri kwenye majengo hayo. Mheshimiwa Rais akasema nitaleta bilioni 5 na kweli amezileta na ujenzi unaendelea. Ujenzi wa nyumba za viongozi, ujenzi wa nyumba ya viongozi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambapo fedha iliyotolewa ni shilingi milioni 150. Sekta ya ardhi tumepokea zaidi ya bilioni 4 kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania .9 kwa ajili ya kupima viwanja katika mkoa wetu wa Mbeya, na viwanja hivyo vimepimwa, mmeshuhudia viwanja vimepimwa Mwansekwa, vimepimwa Mbeya DC, Inyala na maeneo mengine, na hivi karibuni tumepima tena viwanja eneo la Nsalaga, na Mheshimiwa Rais ametuletea pesa hizi tulipe fidia, tuwalipe wananchi. Baada ya hapo tuweze kupima viwanja, tuendeleze jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Fedha hizi ni fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Viwanja hivyo jumla vitakuwa viwanja 37,118. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya shilingi bilioni 5 na milioni 51 zimekusanywa kama maduhuli kutoka katika kodi mbalimbali ya ardhi. Maana tunauza viwanja na tumekusanya fedha katika maduhuli. Makusanyo ya mapato. Mamlaka ya mapato TRA ilipangiwa kukusanya bilioni 80, walikusanya bilioni 70. Mpaka hivi sasa zaidi ya asilimia 88. Makofi mengi sana kwa TRA. Lakini pia mwaka 2021 2022 mkoa wa Mbeya ulitakiwa ukusanye bilioni 40 na milioni 243 laki sita ishirini na saba elfu kwa ajili ya mapato ya ndani ya halmashauri. Nichukue fursa hii niwashukuru sana wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa wilaya kwa kukusanya takriban bilioni 43 na milioni 169 laki tano themanini na elfu na mia moja na senti 38 sawa na asilimia 107. Asanteni sana wakurugenzi wote. Sasa kwa mwaka huu tulioanza nao ambao tunaenda kumaliza mpaka hivi leo ninavyowaambieni tuko asilimia 78 na bado hatujafika mwezi wa sita. Maana yake tutakuja kukusanya zaidi ya asilimia 100. Asanteni sana wataalamu wetu wote na halmashauri zote za mkoa wa Mbeya. Mamlaka ya usafi wa mazingira Mbeya wamekusanya zaidi ya bilioni 14. Hizo zote pesa ambazo zitatumika vizuri na maendeleo makubwa. Sekta ya utalii, Mheshimiwa Rais wetu Samia baada ya kuingia, mmeona TBC huwa tunaonyesha maporomoko mbalimbali ya maji, fukwe nzuri za Kyela, na kama mnavyoona watu wanakula maisha hapo. Hiyo ndio fukwe nzuri ya Kyela katika mkoa wetu wa Mbeya. Hapo tuna ziwa Kisiba ambalo ni kivutio cha utalii. Haya yote tumeyatangaza na tumeyapata kwenye kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia. Alituwezesha na sisi tukaenda kupiga picha vivutio vyote, na sasa hivi kuna watalii wameanza kushuka, na tunayo eneo katika mkoa wetu wa Mbeya, daraja la juu kuliko zote Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, liko katika mkoa wetu wa Mbeya. Mmeliona eneo ambalo liko juu sana pale. Maana yake ni nini? Urefu eneo la juu lililopo pale, maana yake hata flyover ya pale Ubungo bado ni fupi. Flyover iliyoko Ubungo interchange na maeneo mengine bado ni pafupi. Ukiwa pale Utadhani kwamba uko kwenye ndege kwa sababu chini hupaoni. Hiyo ndio eneo la juu kabisa la kitalii. Na niwaambieni eneo hilo hata Diamond alienda kufanyia shooting yake, mtaiona. Makofi mengi sana kwake Diamond Platnumz. Lakini na wasanii wengine kama Harmonize Tembo Boy pamoja na Alikiba na wengine wote. Mbeya oye! Lakini barabara hiyo ya juu Ziwa Ngosi lina umbo la ramani ya Afrika ambalo hakuna kiumbe chochote kinachoishi katika Ziwa Ngosi. Ziwa Ngosi tumelijua baada ya Mheshimiwa Rais kutuwezesha fedha kwenda kutafuta vivutio vyote vya utalii, na ndiyo maana leo hii tunaviona. Maporomoko ya Mbaka mmeyaona, Ziwa Kisiba mmeliona, mti mkubwa kuliko yote Afrika pengine huko wilayani Rungwe katika kata ya Kisiba. Ule mti ni mkubwa, tuna uwezo wa kuzunguka watu 15 mpaka 20 na tusiunganishe mikono yetu yote miwili. Na atakaye aje. Maporomoko hayo kama mnavyoyaona ni maeneo ya kivutio kikubwa. Ukija Mbeya utayaona mengi. Lakini pia maporomoko ya Mbaka na maporomoko ya Kapologwe, fukwe za Ziwa Nyasa, yani kule Matema, mti mkubwa kuliko yote Afrika Mashariki na Kati. Nadhani mnafahamu huo mti, kama watu hamjaweza kwenda kuuona basi mkauone. Hivyo vyote vivutio tusingeweza kuvijua kama tusingekuwa na ajenda ya kuinua utalii kusini chini ya usimamizi imara kabisa wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, naelekea mwisho. Mkoa kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri umeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 631 laki 665 elfu 697. Huo ni mwaka huu tu. Jumla ya vikundi 241 vimenufaika. Kati ya hivyo vikundi 130 vya wanawake, vikundi 90 ni vya watu wa vijana, vikundi 21 vya watu wenye ulemavu. Na masharti yamerekebishwa sasa hivi. Hata mtu mmoja, mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kukopeshwa. Kwa hiyo tunatarajia awamu ijayo kwa usimamizi imara wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tutafanya makubwa zaidi. Mapokezi ya miradi ya maendeleo nimeshasema. Naomba nihitimishe kwa kusema machache. Mapokezi ya fedha za miradi ya maendeleo. Mkoa wa Mbeya unaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais makini, mzalendo, kipenzi cha Watanzania, mtu ambaye anajali demokrasia, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea jumla shilingi bilioni 172 na milioni 39 laki 776 elfu 368 na senti 15 kwa ajili ya kujenga miundombinu katika sekta ya elimu, afya, maji, nishati, barabara. Lakini pia kiasi hicho kinajumuisha fedha za uendeshaji wa elimu kupitia elimu bure na kadhalika. Lakini pia katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, mkoa ulipitia taasisi ya TRA, halmashauri, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, umefanikiwa kukusanya zaidi ya bilioni 164 milioni 306 laki 411 elfu 993, ikiwa ni mapato ya serikali sawa na asilimia 92.7 la lengo la ukusanyaji wa kiasi cha shilingi bilioni 177. Lakini pia mipango ya mbeleni, Mheshimiwa Rais wetu ana mpango wa kujenga barabara ya kutoka Mlima Nyoka ama Uyole mpaka Ifisi. Upembuzi yakinifu umeshakamilika na tayari barabara hiyo wakati wowote inaweza ikatangazwa na kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami cha njia 4 na taa zake. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais anafikiria sasa kuanzisha kituo ama Malawi Cargo kuanza kupokea mafuta hapa badala ya kuyafuata Dar es Salaam. Wenzetu wa Malawi watachukulia mafuta katika mkoa wa Mbeya, watapokelea magari katika mkoa wa Mbeya kwenye eneo maarufu la dry port, yani Malawi Cargo. Haya ni mafanikio makubwa ambayo serikali yetu inaendelea kuyafanya. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kusisitiza tuendelee kuchapa kazi kwa bidii, kwa ubunifu, kwa uzalendo, kwa kujituma, kwa haki, ili serikali yetu Iendelee kuleta tija kwa jamii ya Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Comrade Juma Zuberi Homera, kada wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Asanteni sana.